Tuendelee na Kurasa. Meneja masoko wa manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam, Bwana Ramadhani Mohamed, ameeleza namna walivyoweza kulisimamia suala la usafi wa mazingira katika soko la Temeke Stereo ambalo lilikuwa likikabiliwa na tatizo la uchafu mara kwa mara. Akiongea na Kurasa leo, meneja huyo wa masoko manispaa ya Temeke amesema changamoto wanayoipata kwenye suala la takataka ni kipindi cha msimu wa matunda na kipindi cha mvua zinaponyesha, lakini tayari swala hilo wameshalirekebisha kwa kushirikiana na wafanyabiashara wenyewe.
Changamoto tunasema changamoto kwenye masuala ya usafi hususan kinapofika kipindi cha matunda, kipindi cha piki hususan katika maembe. Hicho ni kipindi kidogo kina changamoto kwa sababu tunasema uzalishaji unakuwa ni mkubwa sana, tunapokea maembe mengi sana, kana kwamba mengine yanaiva mpaka yanaharibika. Kipindi cha machungwa basi, yani hivyo ndio vipindi ambavyo vyenye changamoto katika usafi, lakini kupitia mzabuni tunajitahidi, tunabanana, lakini anafanya kazi vizuri. Lakini katika vipindi ambavyo kwangu nasema ni vya changamoto ni vipindi vile vya matunda, vipindi vya mvua, lakini kwa kupitia mzabuni huyu ambaye tunafanya naye kazi anajitahidi na tunajitahidi sana kumsimamia. Swala zima ni usimamizi tu, ni usimamizi. Mkiwa smart katika kumsimamia mzabuni kufanya kazi, atafanya kazi yake, na atakifanya kazi yake, maana yake ndio kazi ya usafi itaonekana. Kwa hiyo tuenda naye vizuri, tunashukuru.
Kwa upande wa wafanyabiashara wenyewe, labda mmejiwekea mazingira gani kuhakikisha hata wanapofanya biashara zao mazingira yao yanakuwa katika hali ya usafi?
Kimsingi tunasema kisheria, yani mfanyabiashara yote ambaye anafanya biashara yake ndani ya soko, moja ya maelekezo ambayo yanamtaka yeye mfanyabiashara kuendesha biashara yake ni kuhakikisha eneo lake la biashara ambalo linamzunguka, usafi wa kwanza unaanzia na yeye mfanyabiashara.